Pa, ule milango, ule milako, ula bandu bo, omwana mutelwa. Ah. Ndio. Zawadi ndio hii hapa imefika. Yes, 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 yes. Papa Shimanyula. Omwana mutelwa ngo huyu ano. Zawadi yo papa. Ah. Ah. Yes, ndio. Wamesikia, wamekubali. Ah. Ndio. Papa, ingokho makhonoko, omwana mutelwa. Haya. Ndio. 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 Haya, ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Ndio. Yes. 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 Ngono, mresha makhonoko. Pokea. Chukua. Ah. Ah. Yes.
Sijawahi kuwa nimchukue nimpeleke wapi na yeye si mtoto wangu. Ni benefit na nini? Ni benefit na ama siku hizi ni watu wa majuju ndo wanakuambia venye
Unaona mama?
Hata after hiyo yote bado ukubali unakana.
unafanya. Kukubali nini?
Juu madhe hajaona bado unajifanya hapa.
Kuona nini? Babe, ni nini wewe uoni hapa ndani?
Yaani
Wewe unaona watu wangapi hapa
Mi nakuwa na macho ya kiroho.
umewekwa
ndani?
Sionagi vitu za dunia.
umefunikwa akili, umefunikwa macho. So wewe kwa hivyo ni unaishi lakini hauishi, si ndio?
Naishi mimi, wewe unanipa pumzi.
Unaishi lakini hauishi mama.
Unanipa pumzi.
Lakini after hizo siku 3,
Unanipa pumzi.
si umepewa siku 3?
Na nani siku tatu?
Okay.
Mbona sielewi hawa watu?
Umepewa siku 3.
Mimi siwaelewi.
Hawa watu nakwambia ni machizi.
Mambo siku tatu, mara mtoto.
Hawa watu ni machizi. Hata sijui ulituona wapi nao. Hebu kwanza hata
Nilitoa na wapi nao
Siku
nasikia
sasa hata wewe
3.
waniondoke.
na wewe?
We Grace, ni nini imekuleta hapa?
Kwani huyu ni mtoto wangu ama si ni msichana wako? Huyu ni mtoto wako.
Nini imekuleta kwa nyumba yangu?
Mimi
Mzuri hata kitu imenileta, hata yeye amejua kitu imenileta.
Mara ya mwisho tulikuwa na wewe tulisikizanaje?
ni nini?
Hakuna venye unaweza tembea peke yako hata kama kuna kitu unataka kuniambia.
Sasa kwanza madhe hata sijui sina nguvu ya kukuongelesha saa hii.
Hauwezi kutembea peke yako wewe, ujiwezi peke yako.
Juu hata si wewe unaongea.
Ujiwezi kutembea peke yako.
Yaani uliamua kufanya mamangu akuwe mjinga hadi haelewangi kitu.
Lazima ukuwe unanitembelea hapa na hao watu. Na usinitukane.
Si tunaongeleanga tu yeye anaongelea story ingine, si tuko kwa story ingine kabisa kabisa.
Naweza nikakulaani wewe.
Na uko wapi?
Na ndo maana unaendelea ndo maana unaendelea kuhangaika mpaka mamako unamuita mjinga.
Ukimfanya hivyo ni sawa.
Ndo maana unaendelea kuhangaika na utakaa hivyo.
Wacha nihangaike kabisa.
Utahangaika, utatembea nao watu wako wa majuju, ndo maisha yako iendelee. Utahangaika tu hivyo.
Hata wewe utaanza
Kwanza yeye ndiye hata ameharibika zaidi.
Na uachane na mimi
Mimi hata
kuhangaika.
Grace.
sioni, ninaona tu siku moja utatembea ukiwa uchi.
Achana na maisha yangu wewe.
Unajua, acha nikwambie kitu moja. Mama Grace.
Unaga vitu mingi, yako inakuwaga moja tu.
Mi nakuanga tuna jambo jambo sababu sitakangi story mingi.
Na si jambo hata la busara.
Unajua saa hii mnashinda wewe ukilaumu Grace, huyu anasema hakuiba mtoto. Of which mi mwenyewe mi najua ukweli chenye kimekuwa kikiendelea. Wewe I think kuna venye umefanyiwa na huyu jamaa.
Ukweli yako ndio gani?
Ni vile tu ukikubali mambo yako itengenezwe ikuwe sawa, unaweza kuwa na ukweli wa huyu jamaa vitu vile.
Siku yenye mtakuja kwangu na hiyo jinga ya mnataka ni mnitengeneze.
Nia yao ni kututenga. Nia yao wana, mimi nakwambia nimekuambia vizuri, mimi najua kwa nini Grace anatumia design ya mtoto.
Mtarudi tu venye mliingia kwa nyumba yangu. Venye tu mtaingia ndo mtarudi.
Nia yao ni unaona nia yao ni gani? Wanataka kututenganisha.
Ndio wasaidike na nini?
Wanataka tuwachane. Hiyo ndio maana hujasikia nikimwambia tafute mbinu ingine.
So bro nikuulize swali.
We.
Bro, acha nikuulize swali. Saa hii tukifanya utagane na yeye tuta benefit na nini? Ama tukifanya utagane na yeye.
Na sasa basi simuachane na sisi, simuache.
Grace niko na swali. Saa hii huyu akiachana na mamako mtarudiana?
Na wewe sababu wewe ni lawyer.
Wewe unaweza taka hata mtu anataka kuua mtoto wangu tupelekane wapi?
Wewe sababu wewe ni lawyer.
Ati unasema nini?
Hata siwezi mtaka.
Si basi umchukue Grace muishi na muishi na amani.
Unajua sikia vitu zenye huyu, sikia vitu zenye msichana wako ana, hebu sikia vitu msichana wako anasema.
Mnasumbua watu sana. Unajua mnanikula akili. Anasemaje?
Ati mimi nataka kuua mtoto wake.
Sijaribu
Mimi
Umkule ama?
kupigana.
unajua naweza kusiwe, unajua ni nini unasema? Mimi mtoto wako nahusiana na yeye ya nini?
Na akona lawyer. Na akona lawyer ati. Mimi nakwambia watu watembeaga na maloya wenye hata wajielewi.
Hizo mali unatafuta hautapata.
Wewe uko na shida gani wewe?
Hautapata, utahangaika.
Madhe, siku yenye utakuja kujua chenye kinaendelea
Utahangaika sana.
Kwani nini sijui?
itakuwa late sana.
Nini sijui?
Siku yenye utakuja ueseme saa hii nataka nijue chenye kimekuwa kikiendelea nyuma yangu.
Ni nini sijui?
Siku yenye utajua huyu ni nani.
Sio unajua wewe kitu nye
Wewe na wewe unajua Grace mwenye unatembea naye ni nani?
Namjua.
ilikuwa unafaa kitu nye huko unapaswa kujua.
Hivyo venye unamjua na mimi najua Bashir.
Kitu yenye huko unafaa kujua ni huko unafaa kujua mimi na Grace, mambo yangu na Grace, na Grace ajue mimi, lakini si alishajua tuko kimoja. Nini tunaogopa sahi tena?
Hata nashindwa.
Sasa hakuna kitu ingine mimi naona ni kama unataka kujua, unless unataka kujua kama tutaendelea kuishi pamoja, na hapo automatically mimi nataka tuendelee kukaa.
Nashindwa nini wanataka?
Sasa yeye mambo ya Grace, mambo ya mtoto mimi sijui.
Shikilia.
Mimi sijui
Sisi ni watu
Anajua unajenga nyumba.
mambo yoyote.
Anajua unajenga ghorofa na huko. Anajua.
Babe, unasikia vitu zenye hawa wanasema?
Pesa unapelekanga wapi na ile wewe unachukua?
waongee.
Unasikia vitu wanasema?
Watachoka. Na wakichoka wataondoka.
Ati mimi najenga, mimi najenga wapi sasa? Hii bungalow yote niende kujenga nini mtu yangu?
Nashindwa.
Niende kujenga nini? Wewe umetembea kwa hii nyumba uone hii nyumba venye inakaa.
Huyu ninja man huyu. Huyu
Niende kujenga
Wewe unaishi kama
anakuanga na
nini?
uishi.
huyu naye mi
Ndio nimekwambia unaishi lakini hauishi. Uko lakini hauko. Unajua hivyo?
kumaanisha mimi ni walking corpse.
Unaishi na ukinde uishi.
Kumaanisha mimi ni walking corpse.
Ile iliita. Unakumbuka? Gideon unakumbuka akisema mzee alituambiaje?
Sasa hiyo ndio hiyo saizi.
Alisema wewe sasa wewe
Ndio hiyo, ndio tu anasema.
Hiyo huo kitu.
ndio hivyo. Wewe ndio walking corpse.
Wewe ndo sasa wewe hata sijui tutakutafutia Ezekiel akupulizia upate nyama.
Uko duniani, uko duniani.
Hizo zako ni mfupa tu zinatembea.
Kama mgeni amekuja hapa hujamuona,
Kitu yoyote ikimfanyikia mnaanza kusema hapa ni Walking Dead.
Kama mgeni akikuja hapa hujamuona, sisi wote mpaka Bashiri amemuona.
Wacha kitu imfanyikie wewe daktari wewe.
Wewe peke yako ndio hujamuona.
Nani kuona nini sasa?
Daktari wa aina gani? Daktari wa wapi huyu?
Kuona nini?
Anaweza tibu nani huyu?
Kuona nini? Kuona nini? Kuona nini wewe na kuona nini?
Hawa ni wale wanadunga watu masindano wanakufa na
Wewe bana
Bashir,
huko.
wewe hapa kwanza wewe daktari hapa mnatoka. Hapa ni kwangu na mtoke na mswai rudi hapa tena.
na wewe umekuja sana.
Sijui kama tunaelewana.
Hey, ni nini? Nini babe? Ni nini?
Sasa hawa nafikiria tuko kwao, wanataka kufanya, wanataka kufikiria wanafanya venye wanataka. Gidi.
Yes, daktari.
Hawa watu wote lakini kwanza wacha mama ajue shida yao.
Wa?
Wacha ajue makosa ile bwanake anafanya.
But sasa venye madhe mwenyewe ako na kiburi.
Kuna kielele.
Hata nini mamako atakubali nini tumsaidie?
Ni hata sasa ananichokesha tu venye anambia.
Grace, mtoto wangu,
Hata nashangaa ananipigia magoti.
naomba
Nimemuongelesha hizo masaa zote hata kusikiza mtu hawezi msikiza.
nieleze tu.
Sasa hiyo.
Grace, mtu anakufukuza na ni mamako mzazi.
Imagine.
Ama wacha kuja nikumwambia alikuja hapa nimuonyeshe kitu.
Kwanza enda uonyeshe.
Kuja nikuonyeshe kitu.
Mimi huyu ndamwamini kweli?
Na usikuje na kiburi yako. Ukikuja kwangu na kiburi,
Usiende na kiburi, usifuate bwana yako.
Ni daktari wa wapi kwanza?
Naona venye bwanako nini saa hii kana mkula.
Mtaenda huko mjikune na yeye.
Kiburi Pro Max.
wewe umeniambia huyu mzee wako unamwamini, si ndio? Nimekuuliza kuna mtu amekuja hapa, umejamuona, si ndio?
Mtu gani?
Tukiwa hapa kuna mtu amekuja hapa akaongea na akaenda. Hujamuona. Na umesikia nikisema. Na wewe unashinda kusana. Nataka uone hapa. Angalia.
Wa, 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 wa.
Huyu ni mganga.
Salale.
Bwanako alikuwa kwa huyu mganga asubuhi. Amekuja hapa akamwambia.
Huyu mtu amekuwa kwa hii nyumba yangu.
Amekuja na ukasema umuone. Nikamwambia wewe unaishi na uishi.
Hey! Kwa nini nimefunikwa macho?
Wewe uko na uko. Huyu hapa saa hii kama dakika 10 zimeisha amekuwa hapa kwa hii nyumba.
Na si hapa ni kwangu. Ehe. Alikuwa anataka aje?
Sasa bwanako alikuwa kwa mganga asubuhi kupeleka ule mtoto wa Grace. Na yeye umesikia amekana hakuenda kwa mganga. Na wewe usiposikiza,
Hebu ngoja kwanza. Kumaanisha Bashir ndiye aliiba mtoto.
si ni ukweli yeye ndio alikuwa ameiba mtoto.
Tumekuwa tukikwambia hapa mama unarukaruka hapa, unamtetea. Sasa umejua.
Amesikia mama amesema hapa ati hakuna mtu amekuja kwa hii boma.
Amesema
Kuna mtu amekuja after sisi kukuja, kuna mtu amekuja na akaongea na Bashir na akaenda. Na amesikia, sijui kama umesikia, amemwambia kafara haikufanyika na aende kwake kwa siku, after siku, before siku tatu, after siku tatu aende kwake.
Sasa hapo atakuwa anaenda kutafuta nini?
Kuna ile mambo anafanya wewe, nakwambia unaishi na uishi. Huyo mtu amekufanya kipofu, hakuna kitu unajua wewe. So nataka uende umuulize.
Hebu enda umuulize kama na ukweli. Juu mimi akicheza na mimi tamweka hiyo mwili yake yote ikuwe vidonda.
Kumaanisha hata kitu yenye inamkula saa hii ni wewe.
Si amepiga mdomo. Mimi mtu ukinipigia mdomo, hata wewe ukinipigia mdomo na kufanya bubu.
Hebu nieleze daktari.
Mimi sikuelezi. Hebu enda ongee.
Haya mambo yote uliyajua aje?
Enda ongee na boyfriend wako, bibi wako muongee.
Lakini unafaa kunieleza, manake ni baba mtoto wa Grace na mimi naishi naye kama mtu wangu.
Si umekuwa tulikuja kukueleza, hukusikiza, hukutusikiza kwanza.
Usiponieleza nitajua wapi?
Sasa we kama time yenye mtu anakuja, nimekuuliza hapa nikusaidie, unaanza kuongea tu vitu zako.
Hata umpe hiyo wakati unaongea vibaya, unatutusi.
Mimi ni ninja man, lakini mimi ndio atakuja kuondoa kwa hii shida huko. Na saa hii mimi sina hata sina shughuli na wewe. Nataka nimalizane na Bashir hivyo tu na kuona nasema hivyo. Ama niache ikiwa nimweke niache ajikune ikuwe vidonda.
Hapana.
Niache ajikune ikuwe vidonda.
Juu ni baba mtoto wa Grace na ni bwana yangu, wacha nimlete.
Sasa unaweza mwacha ajikune hivyo hadi asijue.
Dakika moja tu. Babe!
Yes.
Babe!
Ai.
Ni nini tena? Mbona umejikuna kuna hivi? Hebu karibu hapa tuongee. Kuna maneno hapa nasikia. Naweza taka kuyajua.
Mi hata sijui nini.
Kaa, keti keti keti.
Hapa kwanza bana.
Keti. Nataka unieleze. Kuna mtu aliingia kwa hii nyumba.
Sasa mtu mgani huo unasema mtu? Mi unaona naumia hapa na wewe unani.
Mtu anakaa mganga hivi na akakupa siku 3.
Mgani huyo tena?
Mwenye aliingia tukiwa hapa.
Mganga gani? Sasa wewe uliona mtu mgani hapa wewe unasema mtu hapa?
Nataka unieleze sasa nijue. Daktari.
Unamweleza ama niongeze?
Ongeza,
Wewe unasema
Utamweleza ama niongeze?
tunasema ukweli.
nini kuongeza?
Nimuongeze? Nikuongeze?
Oh, kumbe wewe ndo umempa hii shida yote.
Mi sijui story.
Nataka kuongeza.
Mansu mwambia ni unde fiti, mi sisikii poa.
Atakuunda ukiniambia ukweli atakuunda, usiponiambia ukweli ukae tu hivyo.
Mi naumia.
Nitampa mamlaka ya kukuongeza. Nieleze nipate kujua.
Yo, mi sijui.
Babe,
Sasa mtu mgani huyo anasema? Mi unaona naumia unaniita beba hapa, usinibeba hapa. Kama unisaidie achana na mimi.
unataka niambie daktari na yeye aongezee?
Mi sisikii fiti, mi sijui kitu kama hiyo mimi. Mi sijui.
We.
Wewe umeona mtu hapa?
Juu naona nataka kuongea, Grace. Huyu bwana mamako na huyu baba mtoto wako naona nataka kuongea. Hebu amkeni tuende sisi. Juu sasa tumwache hivyo kwanza, kaa hivyo.
Tumwache hivyo. Akitaka kuongea mtatutafuta.
Akitaka kuongea mtatutafuta.
Sasa nyinyi mnataka tuongee nini hapa?
Sawa.
Na hakuna kitu ya kuongea. Wewe umeona nani wewe?
Fanya hivi, fanya hivi, ambia mamako ukweli ulikuwa kwa mganga. Ambia bibi yako ukweli ulikuwa kwa mganga.
Mwambie ulikuwa unataka kuua mtoto wake, mjukuu wake.
Sasa ilikuwa kufaidi na nini sasa?
Muelezee. Alikuwa anataka kuua mjukuu.
Akwambie, kama akwambii
Sasa sababu mlikuwa mnatufukuza.
Kama ana maneno ya kuniambia, hata mimi ninaona daktari nitakuita uje
sisi
Hivyo
unitatulie hii
tumeenda.
hata ndio atabaki hivyo.
maneno.
Sisi wote sisi tuone.
Tafadhali daktari usiende. Mtaniachia hii shida hapa.
Mtu ongei siongei na yeye.
Babe.
Wacha kaa hivyo.
Si amekataa kuongea mama.
Daktari, daktari tafadhali msiende.
Ile mpaka siku ingine.
Na wasi msiende.
Mpaka siku ingine.
Jaribu kumbegi, hataki kuongea.
Babe.
Ongea na mtu wako mama.
Babe.
Wah, daktari.
Yes.
Mambo ndio hiyo. Naona umemfanyia ile kitu.
Mambo ndio hiyo. Wacha kaa hivyo kwanza mpaka afikirie. Akili yake imrudi. Wacha kaa hivyo.
So hii issue atakuwa nayo for how long? Tunaweza simama hapo hivi.
Hiyo issue mpaka kaa hivyo. Hivyo mpaka wacha kaa hivyo mpaka ile siku najua sasa hiyo wacha imharakisha arudi kwa mganga wake. Sasa tukampate mzuri aseme ukweli.
Watu wangu, umeona venye mambo imeenda, mambo imechemka. Bashiri tayari ameshapewa zawadi yake sababu ya kukataa. Anasema yeye hajui story na mtoto yoyote, hakuna kitu yenye anajua. So zawadi ashapewa, wacha tuone venye mambo itakuwa next. Daktari amesema kulingana venye anaona, mganga atakuja kumsaidia. Wacha tuone venye mambo itakuwa. Tupatane kwa next episode.